Mtazamaji wa Ayoma TV, zoezi linaloendelea hapa ni zoezi la upigaji kura kwa ajili ya kumchagua makamu wa rais pamoja na wajumbe, lakini mpaka sasa tayari rais wa klabu Young Africans ameshapatikana na amepitishwa kwa kura za ndio, kwa sababu alikuwa ndiye mgombea pekee wa nafasi hiyo ya urais, na kama taratibu zinavyosema za TFF kwamba akiwa yuko mgombea peke yake hana mgombea mwenza, basi hakuna haja ya kupiga kura zaidi ya kwamba utaulizwa tu mmempitisha ndio au hapana, na hizo ambazo zitaamua kwamba ndio apite au hapana asipite. Lakini Engineer Hersi Said ndiye rais wa klabu Young Africans, kwamba wanachama na wajumbe wamempitisha katika mkutano huu mkuu kwa ajili tu ya uchaguzi. Kwa hivyo Engineer Hersi ndiye rais wa klabu Young Africans, na sasa hivi hapa zoezi linaendelea la viongozi wa matawi kupiga kura hapa ya kumchagua makamu wa rais. Kumbuka kuna Suma Mwaitenda, lakini pia kuna Arafat Haji ambao wanawania nafasi hiyo ya makamu wa rais. Na wanaopiga kura hapa wamewakilisha matawi yao ambao ni mwenyekiti, katibu, mweka hazina, wajumbe wawili wa mkutano mkuu, ndio watu ambao hapa wanapiga kura. Kwa hiyo matawi yote Tanzania yametoa wawakilishi ambao ndio wamekuja kuwakilisha matawi yao katika mkutano huu mkuu kwa ajili ya uchaguzi wa klabu Young Africans. Hapa zoezi linaendelea la upigaji kura kumtafuta yule ambaye ataenda kuwa makamu wa rais, ataenda kusaidia na Engineer Hersi kwa ajili ya kutimiza zile ajenda ambazo wamezitoa na wamejinadi wao wenyewe kwamba watatimiza ahadi hizo walizotoa kwa wananchi, na wajumbe watano ambao wataenda kusimama na serikali au kuisimamia katiba na kutimiza yale mabadiliko ambayo klabu Young Africans yamejiwekea. Kumbuka wagombea wa nafasi ya ujumbe wapo 17, lakini wajumbe watano tu ndio wanatakiwa kupita katika uchaguzi huu na kwenda kuungana na rais na makamu wa rais kutimiza yale ambayo Young Africans wanayahitaji kupitia katiba yao mpya. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.